Inavyoendelea kukaribia tarehe 26 ya mwezi huu, ndivyo mipigo ya nyoyo za kisiasa inavyozidi kusikika. Hii leo uleo wa Jubilee ukisikika katika eneo la Subukia, kaunti ya Nakuru. Ujumbe wa Jubilee ukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ukihudhuria kongamano la maombi lililoandaliwa na maaskofu wa kanisa Katoliki madhabahu ya Subukia. Hapa ujumbe ukiwa wa amani tunapojiandaa kwa mchuano wa marudio ya kura za urais.
Naomba tutafute siku moja tuje pamoja kama Wakenya, tumshukuru Mungu kwa yale ametutendea, na pia tuombee amani na umoja ya taifa letu la Kenya.
This country is going to be safe. Whereas there is threat of violence, God is going to give us peace and stability.
Baada ya hapo, viongozi hao waliandaa mkutano wa hadhara katika eneo la Subukia ili kupigia debe Rais Kenyatta, ambapo waliomba wenyeji kujitokeza kwa wingi kumpigia kura katika uchaguzi ujao.
Mungu ni yule yule alituongoza tarehe 8 Agosti. Wakenya ni wale wale, hakuna mmoja wao amehama Kenya. Sisi hatuogopi kurudia uchaguzi na kurudi kwa wananchi na kuwaomba kwa heshima.
Sisi tunamwambia Bwana Kitendawili asahau mambo ya nusu mkate, ajipange, aende atafute kura kwa wananchi, awache kumangamanga kwa maandamano.
Wakati huo huo, gavana wa Nandi Stephen Sang aliongoza kikosi kingine katika kaunti hiyo kumtafutia Rais Kenyatta uungwaji mkono, wito ukiwa ule ule wa kujitokeza kwa wingi uchaguzi utakapofika.
Clearly, there is a script by Raila Odinga to sabotage the economy of this country, make this country ungovernable for purposes of ensuring that there is a Nusu Mkate government. And we want to tell them that the new constitution that you campaigned for.
Kikosi kingine kilikuwa katika kaunti ya Trans Nzoia kikiongozwa na waziri wa maji Eugene Wamalwa, hao wakitaka jamii ya kimataifa kumchunguza kinara wa NASA Raila Odinga kwa madai ya uchochezi wa kisiasa.
Ni jambo la kusikitisha. Nataka ndugu Mheshimiwa Raila popote alipo, tumwambie ni haki yake hata kususia kura hii. It's his democratic right. He can boycott the elections. He can picket, na wale supporters wake wanaweza andamana, lakini they should not interfere with the right of other Kenyans.
Kiwango cha kampeni za Jubilee kinaashiria uhalisi wa jinsi kivumbi hicho kitakavyokuwa. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi.